Tumekuwa tunakunywa kama supu.
Ile siku ambao mashabiki na wanachama wa Yanga Afrika walisubiri kwa hamu hatimaye iliwadia. Kama ilivyo ibada, Waswahili husema usiku wa deni haukawii kucha. Ile siku ya kumua nyani bila kumtazama usoni ikafika. Jumamosi ndio ilikuwa ile siku ya wapinzani kukimbizwa kama baiskeli iliyoibiwa pale Chamazi. Hivi wale jamaa kutoka Burundi mliwatonya vizuri kweli kuhusiana na wale mafundi wa boli wa pale Jangwani? Nadhani ile siku hamkuwashtua wale wenetu, na kama mlifanya hivyo basi somo halikuwaingia vizuri. Naomba kuuliza, hivi wale jamaa walikuwa wanafahamu falsafa ya Yanga Afrika au walikuwa wanajua wanaenda kucheza na timu ya wavunja kuni tu? Nadhani siku hiyo waliweza kupata somo zuri sana kutoka kwa watoto wa Jangwani, ni jinsi gani gozi la ng'ombe linatakiwa kusakatwa katikati ya dimba.
Mimi nikipigwa na Yanga, kama nitaomba serikali ya Tanzania au ya Burundi wanipe fasi niwe nalima, niache mambo ya soka.
Naomba tena kuuliza, samahani, lakini hivi yule msemaji wao alikuwa anaijua Yanga Afrika vizuri kweli au alikuwa anaitazama tu kwenye magazeti na kuisikia tu kwenye vyombo vya habari? Basi mngemwambia hata akamuulize au mngemsimulia ambacho kilimkuta DC wa Instagram. Mngemweleza kilichomkuta baada ya kumweka mkewe rehani kwenye mechi ya watani wa jadi. Kwani kama sio busara za wale wazee pale Jangwani, basi sasa hivi tungekuwa tunazungumzia stori nyingine kabisa. Maana mwenyekiti wa wasemaji Afrika Ali Shaban Kamwe tayari alikuwa ameshaandaliwa Range Rover la kwenda kumchukua mwali wake kwenye jumba la kifahari pale Kigamboni. Hivi ile jeuri ya kuweka rehani kibarua chake aliitoa wapi ndugu yetu? Ya kwamba akipokea kichapo kutoka kwa watoto wa Jangwani basi atabwaga manyanga kwenye kazi yake. Nadhani kuna jambo atakuwa amejifunza baada ya kupokea mijeledi minne pale Chamazi. Mwambieni Yanga hii ya sasa ya Mwargentina Miguel Gamondi haijaribiwi hata kidogo. Unaweza ukajipa moyo sana ukimwona mwana wa mfalme kutoka Bulawayo Zimbabwe anatabasamu tu muda wote anapokuwepo uwanjani. Huo ni mtego brother. Yule jamani mkatili kupindukia, wanamuita muuaji anayetabasamu. Ukijaa tu kwenye mfumo anakuangamiza. Nadhani ulimwona mwenyewe alichokifanya. Nadhani mpaka hapo ndugu semaji utakuwa umejifunza jambo kuhusiana na wale jamaa mabingwa mara 30 ligi kuu Tanzania bara. Kuna mechi ya marudiano pale Benjamin Mkapa.
Nini ambacho ulikuwa unakifikiria wakati mchezo unaendelea, kwa jinsi ambavyo mlikuwa mnapokea idadi kubwa ya mabao ama idadi nyingi ya mabao?
Sasa mimi cha nimesema kuna mechi ya marudio. Mimi namfunga Yanga kwenye Mkapa. Pamekuwa joto sana, hata kwenye nilikuwa kwenye VIP pamekuwa joto.
Okay. Sawa, mchezo wa leo mko nyumbani, mchezo wa marudio mnakuwa mko ugenini. Young Africans watatumia dimba la Benjamin Mkapa. Nini kinakufanya uamini kwamba utakwenda kushinda?
Uliza Vita Club imekuja Bujumbura, imepata shida kama yenye Yanga itapata kwenye mechi ya marudio. Hakuna kingine.
Nimesikitika sana kukuona mbele ya kamera za Azam TV ukisema utaitoa Yanga Afrika mbele ya mashabiki wao pale Lupaso. Tafadhali kaka, tubu kabla ya siku ya mechi haijafika, maana wale jamaa pale Avic Town hawana huruma kabisa, watakudhalilisha hadharani. Na kama uamini, nenda ukaulize wale jamaa pale Kariakoo mitaa ya Msimbazi, watakusimulia kuhusiana na hao jamaa.